Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, tuko katika banda jingine, tunaendelea kufanya mahojiano mbalimbali na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamejitokeza katika tamasha hili la Kizimkazi, na kwa sasa tuko FarmBase. Pembeni yangu niko na mmoja wa wawakilishi kutoka hapa FarmBase, atajitambulisha na atatueleza FarmBase ni nini hasa na wanajishughulisha na nini. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Bakari Ahmed. Mimi ni agronomist kutoka kampuni pendwa kabisa ya kizalendo ya FarmBase Limited. FarmBase Limited ni kampuni kama ilivyotangulia kusema awali ni ya kizalendo iliyojikita madhubuti katika masuala yote ya utengenezaji, uagizaji na usambazaji wa zana za kilimo pamoja na mifugo. Yes.
Mnapatikana wapi hasa kwa wale ambao wenye uhitaji ili waweze kuwafikia?
Moja kwa moja FarmBase inapatikana Dar es Salaam, ndo makao makuu, ila tuna branch zetu kwenye kila kanda. Ila branch kuu kabisa tunapatikana Ilala Amana. Ila tuna kama nilivyosema hapa tuna branch Mtwara, tuna branch Mwanza, kila kanda, kanda ya Ziwa kama kanda ya Mashariki, kanda ya Magharibi. Kwa kila kanda tumechagua mkoa mmoja ambapo tunapatikana. Ndio.
Asante. Tupo kwenye tamasha la Kizimkazi hili ambalo leo limeanza tarehe 18 hadi tarehe 25. FarmBase hapa Kizimkazi, nini hasa mmewaletea wapendwa wenu mkiwa nyinyi ni miongoni mwa wazalendo kama ulivyoeleza awali?
Kikubwa FarmBase tumekuja hapa katika haya maonyesho ya Kizimkazi Festival, nia kabisa na madhumuni ni kuonyesha kwanza kuwafahamu kwanza, wafahamu kwanza watu wa Kizimkazi FarmBase ni nini. Pia chengine kikubwa tumekuja kuwapa elimu wakulima pamoja na wafugaji namna bora ya kutumia hizi bidhaa zetu, na maanisha viuatilifu vya mashambani, na maana viua sumu hizi, viua gugu, viua kuvu, na viua dudu na mbolea. Nia kabisa amekuja hapa ni kuwapa elimu namna bora ya kutumia hizi bidhaa zetu ili mradi mkulima apate tija kwenye kile ambacho amekukusudia. Hilo ndio lengo kabisa la kuja hapa kwa Mama Kizimkazi Festival, kuwapa hiyo elimu wakulima wetu ili wafaidike na bidhaa zetu, waone bidhaa zetu kama tunavyosema FarmBase is a quality you can trust, kwa maana yani waamini kile ambacho sisi tumewaletea hapa na kuwapa elimu namna bora kabisa ya kutumia hizi bidhaa zetu. Ndio mtangazaji.
Natamani uzungumze na wakulima na wafugaji ambao wanakuangalia kupitia Haswa TV kuhusiana na bidhaa zenu ambazo zinapatikana hapa.
Wakulima nawakaribisha sana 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 kwenye hiki kizimba chetu hapa. Tupo mkabala kabisa na Tigo, ni majirani. Njoo hapa utakuta bango limeandikwa tu FarmBase Limited, waje waone bidhaa za kilimo pamoja na mifugo. Wakulima wote wanaopitia changamoto katika masuala yote ya mashambani, wakulima wanaosumbuliwa na kupe kwenye mifugo yao, wakulima wanaosumbuliwa na kila kitu kwenye masuala yote ya shambani, waje hapa wajionee bidhaa zetu, waone bidhaa zetu zilivyokuwa bora. Tuna viuatilifu aina nyingi kabisa kutokana na unachotuambia. Mimi bwana ninasumbuliwa na hiki na hiki na hiki kwenye tungule, mimi nasumbuliwa na hiki na hiki na hiki kwenye bilinganya, mimi nasumbuliwa na hiki na hiki na hiki kwenye mahindi. Kuna wataalamu wabobezi waliojikita katika hayo masuala ya kwenye mifugo pamoja na kilimo, nia upate tija mkulima wetu. Kwa hiyo tunakaribisha sana muje hapa Kizimkazi Festival kwa mama, mujionee bidhaa zetu zilivyokuwa quality kabisa. Nashukuru.
Kwa kumalizia, tuzungumze umuhimu wa hii festival kwa upande wenu FarmBase.
Au muhimu cha kwanza ni kujitangaza sisi kama sisi FarmBase ni nani, ujue kabisa FarmBase ni nini, ni kitu gani, ujue bidhaa yetu ilivyo hivi na hivi, matumizi yake. Kubwa kabisa ni kuwafikia wakulima kote kule ambapo wanapatikana, ili mradi ufaidike katika kile ulichokikusudia mtangazaji.
Asante basi, hadi kufikia hapa wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, hatuna la ziada. Tupo Kizimkazi kwa mama na hapa nipo katika banda la Farmbase, na mimi ni waombe watazamaji wa Haswa TV, wale wakulima na wafugaji, kwa bidhaa bora ambazo ni bei rahisi na zenye kukufikishia malengo yako kwa wale wakulima na wafugaji, kukumalizia shida zako ambazo unakumbana nazo. Karibu Farmbase kwa huduma iliyo bora zaidi. Mimi ni Hadija Waziri, endelea kuangalia Haswa TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe ili kila tunapoweka taarifa zetu unakuwa wa kwanza kupata notification.
Simu yangu nimenunua mpya, hata YouTube bado sijaanza. Ngoja nikuonyeshe.
Sijaona, nipo hapa kwenye kibanda cha simu.
YouTube bado kabisa. Inaitwa?
Basi nije hapo ulipo msije.
Ikatokea kama vile ni uchafu ambao umejikusanya kwa muda mrefu, mazalia yale kasababisha kunguni. Kwa hiyo tunakupa dawa ya kunguni, na kunguni kawaida, kunguni kama kunguni ni mayai yake kufa ni sugu sana, na ndio maana unatakiwa utumie dawa kwa awamu 2 hadi 3. Utapuliza dawa hii hapa ni mili 28 kwa lita 1 ya maji. Utapuliza ndani kote, na raha yake dawa hii haina haja utoe kitanda nje, godoro, no, yale mambo ya zamani. We puliza tu kitanda chako kwenye ufa zile, I mean kwenye ukuta, alafu funga dirisha, funga mlango, we nenda. Baada ya masaa 6 kasafishe chumba chako. Kunguni wote wanakufa.
Hii unaitia kwenye ndogo, yani lita moja, halafu kile kifuniko unatoboa toboa, ndipo unapulizia ndani.
Ya uweze ukatumia hivyo au uweze ukatumia bomba kama hii hapa. Unaona hii? Bomba kama hii hapa unaweza ukatumia mara moja, kwa sababu ni lita 1, na lita 1 almost ni kwa chumba kimoja tu.
Na hizi kutumika mara moja tu,
Ndio.
Lakini maji lita 1 hivyo hivyo.
maji lita 1
Yes.
Lita 1.
Hiyo yote milizi 28, ina maana maji lita
kudumu na dumu miezi 6.
Chukua dada ukatumie.
1.5. Unafunga kama hivi, unachanganya.
Hii ni lita moja, lita 2, lakini ipo ya lita 1 pia.
Saa 6 unarudi kufagia chumba.
Baada ya masaa 6 una safisha chumba chako. Na raha yake
Kwa hiyo wale kunguni pamoja na mazalia yote wanakuwa na sasa.
Yani hapa pressure nikiruhusu hapa kuna mvuke.
kunguni hata kama atajificha, hii anakufa kwa haina shida yoyote, sawa?
Mwanangu sana Ewa hiyo.
Kwa hiyo ukishatoa dawa ya kunguni, labda dawa ya kukata mtu asikojoe kitandani.
Jaribu kumwamsha usiku.
Mdogo wangu wa miaka 16 wa kiume.
Angalia, mnyweshe chai mapema.
Eh?
Anywe chai mapema.
Asubuhi.
Ile usiku saa 1 ina maana hata akiangalia mchezo ile saa ngapi?
Saa 4, saa 3.
Kitaalamu hasa hutaki kula ukashiba muda hiyo.